Akitoboa Rufiji na hii ngumi kaniki. Eh bwana, asa Mandonga inatakiwa aache ngumi au kijijini akalime tu. Hamna biashara zingine. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanirudishia tena huyu jamaa wangu. Huyu ni ndugu yangu, lakini ndugu yangu mwenyewe ndugu yangu wa mchongo. Maana ndugu wetu wa halali ulishakufaga. Kwa hiyo kama anasema yeye anatoka Morogoro na mimi natoka Morogoro, inakuwa sio kweli. Lazima tumjue mwenye Morogoro yake ni nani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kiongozi kwa kutuandalia hii fight ya kwenda kukutana na Said Mbelwa. Huyu ndugu yangu wa Chamanyani. Mimi nilishamwambia Chamanyani polini. Mtu anaokaa Morogoro mjini ndio yuko Morogoro. Sasa juu ya fight hii nimefurahia sana. Najua mara kwanza nilimpiga Said Mbelwa. Nilimpiga KO Morogoro. Pambano la pili tumeenda kupigana Bukoba. Lakini Bukoba naye adhabu alikutana nayo nadhani alijielewa. Ila walimbeba wakamwambia kidogo hii ngoja tumsaidie ndugu yetu mtu mzima asije akaumbuka. Ila anasema hivi, Kizalanzala na Kenyala Pembe nimemletea ngumi ya kigeni ambayo tunakutana wapi? Kwa mheshimiwa waziri. Eh bwana, nimesema Rufiji naipeleka ngumi inaitwa Kaniki. Hii ngumi Kaniki kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Huyu Said Mbelwa nikimpiga tena maana kuwa mweusi kabisa, haonekani tena kwenye mitandao. Ajue kabisa Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Atake atapigwa, anataka atampiga tu. Kwa sababu sisi tumejiandaa kikazi zaidi na tumejiandaa kwa baraka za Mungu kama uongozi ulivyosema. Kila bondia atakaguliwa kiafya na ataangaliwa kama afya yake vipi, ina matatizo aina gani, ili inapokwenda kwenye fight awe yuko safi kabisa. Sasa ili kuhakikisha kama Mungu akisaidia afya zetu zimekamilika, mimi najua kabisa wote nawakaribisha ndugu zangu. Bwana, hii baraka tunaipeleka kwa mheshimiwa waziri na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, lazima ajue kama vijana wangu wanakwenda kuwakilisha taifa la Tanzania. Bwana, mitano tena kwa rais wetu Mama Samia. Ila kaa akijua kabisa mbele ya kiongozi hapa Emmanuel Mlundwa, mimi naahidi hiki kitu. Huyu Said Mbelwa akitoboa Rufiji na hii ngumi kaniki. Bwana, asa Mandonga inatakiwa aache ngumi au kijijini akalime tu. Hamna biashara zingine. Nawashukuru sana waandishi wa habari leo kwa kuja kutusikiliza, na hii habari muipeleke duniani zaidi kama akijua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Bwana, rais wetu mitano tena, waziri mkuu tunakuja huko. Mandonga Mtukazi anakuja na ngumi kaniki, ambapo ngumi hiyo kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Hiyo ngumi inamuhusu Said Mbelwa, hamna mwingine tena.
Yuko hapa jamani. Simama. Jamani, hili pambano lipo, tuwaombee afya njema waweze kukutana tena, kila mmoja amalize kiu yake. Aliyozungumza Mbelwa tumeyasikia, aliyoongea Mandonga tumeyasikia. Tunataka utekelezaji siku ya Jumapili. Asante sana.